Nazo una hatia gani? Yaani kuna watu wana changamoto amezitaka mwenyewe. Sasa una changamoto ya ugonjwa. Ugonjwa huu uliupataje? Bwana mtumishi, mimi nimeathirika. Umeupataje? Mbona usemi? Umezaliwa nao? Umeupataje? Ulidanga? Lazima ujue. Katika changamoto yako ulio nayo unajua mtindo wa maisha ni utakatifu. Yesu alimpekua Yuda aliyemshtaki. Je, wanapokusema kweli ndani yako ya moyo hauna hatia? Kile wanachokusema hauna hatia moyoni mwako, ili utoke ubadilishe mtindo uwe mtakatifu. Bila utakatifu, Biblia inasema hakuna kumuona Mungu. Ili ubadilishe mtindo wa maisha yako lazima uwe mtakatifu. Haijalishi ufanyeje, umefanyeje, uwe mtakatifu. Na kuna tofauti jamani kati ya watoto. Unajua kuna watu wawili, kuna mtu mzima na mtoto. Mtoto mdogo ana tiketi ya kwenda mbinguni, moja kwa moja anaenda mbinguni. Lakini mtu mzima, Biblia imesema jitahidi kuwa na amani na watu wote. Yaani wewe kila siku ukiamka unaangalia hivi nani na amani naye? Unaangalia hivi nani? Mama fulani. Kwa hiyo unajitahidi kuwa na amani na watu wote. Ndio kazi yako uliyopewa duniani. Lakini watoto, ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo unaishi na mtoto wako, wewe shauri yako, tembelea nyota ya mtoto wako, mwenzako ana mbingu. Akifa leo anaenda mbinguni. Lakini wewe ukifa unaenda jehanamu. Maisha ya utakatifu lazima tubadilishe mtindo.